Basi baada ya kuziba vile vidonda ndipo nilijiona sasa uvimbe ndipo umezidi sana, kwa sababu yale maji naona yalikosa balance ya kutoka, basi yote yakaa yamejaa huko chini, ndio maana tatizo likazidi. Kwa jina naitwa Matayo Kudenya, ni mkazi wa kijiji cha Kibwegele na ni hapa mkoa wa Dodoma. Chanzo cha kwanza tatizo langu nijisikia kama mwasho sehemu za siri chini. Baada ya ule mwasho nikaona tu ambayo labda itakuwa ni kitu cha kawaida. Ilikuwa majira ya saa 12 jioni. Basi nikawa nimerudi nyumbani kulala. Lakini kulivyokucha asubuhi, basi ndo nikajikuta katika hali imekuwa tofauti, kunaumuka. Basi baada ya kujiona vile ikabidi nimshirikishe bibi yangu ambaye naishi naye. Baada ya kumshirikisha bibi yangu ambaye naishi naye, akasema basi ngoja kimbie madukani jaribu kuchukua vidonge pale, pengine labda vinaweza vikasaidia kidogo. Maisha yangu kwanza sasa yamebadilika pakubwa sana, kwa sababu pengine ningekuwa mzima pamoja na bidii yangu ambayo niliyokuwa nayo. Mimi ni kijana mmoja ambaye nilikuwa na bidii sana, lakini kutokana na hili tatizo, lakini maisha yangu yamesimama kabisa na yamekuwa mabaya. Utembeaji wangu naye tembea sasa hivi, utafikiri kama ile mtu ambaye ameenda jando kafanyiwa jando, sasa anatembea ametanua miguu. Ili ratiba yangu ya matibabu ilisimama kwa sababu ilisimama kwa ajili ya uwezo ambao sina, na ndio maana nikaa nimetoka kijijini kule nimekuja hapa mjini ili nijaribu kuja kwenye vyombo vya habari, pengine Watanzania wenzangu mbalimbali wakaniona, pengine wanaweza wakanisaidia.